Sifa ya matamko ya kinabii, sifa ya matamko ya kiimani huwa lazima yafanye nini? Yaumbe. Utakapouambia huu mlima ng'oka, usione shaka na uamini ya kwamba yametokea, yatakuwa ya nini? Ya kwako. Kwa hiyo unaona, muombaji, unapoomba katika kanuni hizi ambazo Roho Mtakatifu anakupa hapa, ujue kabisa ya kwamba matamko ulio yatamka hapa yametokea, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, hakika ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Kwa nini mapenzi yake? Kwa sababu ni ahadi, ni urithi, ni ahadi zake kwenye maisha yako na urithi. Anatusikia, na kwa sababu anatusikia, anasema tunajua yale tuliyoyatamka na kuomba yamefanyika tayari. Amini kabisa ya kwamba tayari yamekuwa ya kwako, umeyapokea, sio utayapokea. Kwa hiyo waombaji wengi wanahitimisha maombi akiwa bado anasubiria kwamba yatatokea. Hapana, unatakiwa kuhitimisha kwa kwamba tayari niliyoyatamka yamefanyika. Lile nililotamka kwenye anga langu mimi limefanyika. Lile nililotamka kwenye anga la familia tayari limefanyika au yamefanyika. Ile roho niliyoisemesha imeelewa na imetii, yametokea tayari. Ni vizuri sana uelewe hiyo. Na wakati mwingine matamko uliyoyatamka, wakati mwingine ile hali ya kuyaona matokeo kabisa kwa jinsi ya mwili, unaweza ukaona kama mbona bado sijaona na sijashika bado. Sikiliza, hiyo hali ya kusababisha uyashike ni hatua tu fulani fulani, lakini kwa kweli kitu hicho Mungu anakuwa amekimaliza, kwa sababu kinatamkwa katika imani na kinatamkwa katika unabii wa ahadi zake. Zinahusishwa na safari ya maisha yako, ni urithi wa kiungu unaohusiana na safari ya maisha yako. Kwa hiyo